Karibu katika ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, na hii ni sehemu ya 12. Katika sehemu hii ya 12 tutaangazia kuhusiana na hukumu ya agano, tukigusia kuhusu maagano yasiyo ya hiari na Ibilisi. Ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa masuala ya kiroho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Tulikuwa bado tupo katika vyumba hivi vya kuzimu vilivyowekwa kwa wale ambao waliingia katika maagano yasiyo ya hiari na shetani. Kisha nikaona mandhari ya tambarare ambayo yalikuwa yamepanuka sana. Kulikuwa na giza kweli kweli. Bwana alinishika mkono na tukaanza kusonga katika mazingira haya. Baada ya kusafiri kwa muda, mwishowe tulifika mbele ya njia ya miguu ambayo ilionekana kama mchanga. Upande mmoja wa njia hii kulikuwa na mto wa lava na moto, lakini kwa upande mwingine kulikuwa na pepo wasio na idadi ambao walikuwa wameketi katika mkutano. Niliona kwamba walikuwa wamevaa nguo nyeusi zenye kofia za kufunika kichwa. Niliona kwamba hawa mashetani walikuwa wameshikilia vitabu ambavyo walikuwa wakivisoma haraka. Niliona kiti cha enzi cha ajabu mbele yao. Aliyekuwa ameketi juu ya kile kiti cha enzi alikuwa ni pepo wa kiwango cha juu aliyeitwa mwakilishi wa Lucifer. Kulikuwa na vitabu vingine vingi mbele ya meza zake. Nilipokuwa nikitazama, nikaona wale pepo wakiendelea kuleta mateka ambao walikuwa wamefungwa minyololo mbele ya kiti chake cha enzi. Na pepo hawa walikuwa wakiwatupa wafungwa hawa chini kwa vurugu mbele ya kiti hicho cha enzi cha mwakilishi huyo wa shetani. Nilipoangalia kwa makini, nilihitimisha kwa kugundua kuwa mkusanyiko huu wa mapepo kwa kweli ilikuwa ni mahakama. Mahakama ambayo roho zilikuwa zikihukumiwa. Ilikuwa ni mahakama ambapo roho zilihukumiwa na mapepo hawa kutokana na matendo yao. Kwa kuwa walipatikana na hatia na kulingana na rekodi za data zilizorekodiwa katika vitabu hivi, walitupwa kwenye lava ya moto iliyokuwa upande wa pili wa njia ya miguu iliyokuwa karibu na mahakama hii. Nafsi ya kwanza iliyokuwa ikikabiliwa na kesi katika koti hii ilikuwa mtoto. Alikuwa akilia na kudai hana hatia. Niliona kwamba mtoto alisimama kwenye uzio mbele ya kiti cha enzi. Alikuwa akilia na kudai hana hatia. Niliona kwamba mtoto huyo alisimama kwenye kizimba mbele ya kiti cha enzi katikati ya mapepo. Aliposimama mbele ya kiti cha enzi, niliona kwamba kulikuwa na pepo ambaye alikuwa akimshtaki katika kesi hii. Niliweza kumtambua pepo huyo, kwani alikuwa mhusika kwenye katuni. Nilikuwa nikimtazama nilipokuwa mtoto. Kwa kweli alikuwa mhusika wa katuni aliyeitwa Tintini Miluu. Pepo Tintini Miluu aliendelea kumshtaki mtoto huyo. Alikuwa akimwambia mtoto, una hatia kwa kuwa ulikuwa ukiangalia sinema zetu za vibonzo na katuni. Wewe ni wetu. Huwezi kukataa kwa kuwa ulikuwa ukiangalia sinema zetu za katuni. Wakati mhusika huyo wa katuni alikuwa akimshtaki mtoto huyu mdogo, Pepo hawa katika mavazi ya kofia za kufunika kichwa walikuwa wakicheka na walijiunga na pepo Tintin katika mashtaka dhidi ya mtoto huyu. Wakati mtoto huyu alishtakiwa na pepo huyu wa sinema za katuni, nilimuona pepo wa kiwango cha juu kwenye kiti chake cha enzi akipitia kurasa za kitabu kilichokuwa wazi mbele ya kiti chake. Niligundua kuwa mkono wake ulikuwa mrefu na kidole chake kilikuwa mifupa mitupu. Mwishowe yule pepo akamwambia yule mtoto, ulikuwa mtumishi wetu hapa duniani, ulitufanyia kazi kweli kweli na ulistahili tuzo kwa kuwa wewe ni mtumishi mwaminifu. Nilimwona yule pepo akiamuru mtumishi wake ampe mtoto tuzo yake kwa kuwa alistahili. Yule pepo alisema, alitufanyia kazi na alifuata maagizo yetu. Niliona jinsi mtoto huyu alivyotupwa kwenye lava ya moto. Wakati mtoto alikuwa akipiga kelele, niliona picha za katuni ambazo alikuwa akiziangalia duniani zikioneshwa. Bwana alisema, pepo wako nyuma ya katuni hizi na waigizaji wake katika sinema hizi za katuni ili kuwaanzisha watoto katika uchawi. Wakati mtoto huyu alipotupwa kwenye lava ya moto, kesi ziliendelea katika mahakama hii ya kuzimu, kwani niliona watoto wengine wanashtakiwa. Duniani walitumia maisha yao mafupi kutazama katuni kama vile Boba, Pokemon, Dora na kadhalika. Nilipoangalia watoto hawa wote walioshtakiwa, niliona kuwa watoto hawa wote wana alama ya 333 kwenye paji la nyuso zao. Bwana alisema, hawa ni watainiwa wa kuzimu. Chochote kitakachokushinda unakuwa mtumwa na mfungwa wake. Bwana alisema, Ibilisi alikuja na sinema za katuni kwa makusudi. Kusudi lake ni kushinda roho za watoto ili kuwaongoza kwa upotevu. Kumbuka kuwa watoto ambao wamezoea sinema za katuni wamewekewa alama kwenye paji la nyuso zao na nambari 333 na wanaonekana kama watumishi wa shetani. Kwa kuwa wao hutumia wakati kutazama katuni za kishetani, wameingia agano na shetani bila kujua. Adui alipanga kuteka roho zao ziangukie katika chumba hiki cha kuzimu kilichowekwa kwa wale ambao wameingia katika agano lisilo la hiari pamoja naye. Namaanisha watoto wanapoonyeshwa picha hizi za katuni za mashetani, wamewekwa alama ya muhuri wa uchawi ambayo ni 333. Hii ndiyo kanuni ya ulimwengu wa Astra wa uchawi na ushirikina. Mpendwa, wakati wowote watoto wetu wanapojiunganisha na katuni hizi za kishetani, wataanzishwa bila hiari yao katika uchawi na watawekewa muhuri na nambari ya ufalme wa Astra wa uchawi ambayo ni 333. Mpendwa, kanuni zinatawala vipimo mbalimbali vya shetani. Nambari ya 666 ni ile ya dhambi, unajisi na uchafu ambao utafikia kilele katika dhiki kuu. Walakini nambari 333 ni ufalme wa wachawi ambao una sifa ya uovu, chuki na wivu. Agano hili la kutohiari linaongoza watoto kuingia katika ufalme wa uchawi. Wakati watoto wanaangalia katuni hizi za kishetani, wanapokea msimbo huu wa ufalme wa uchawi na wanaambukizwa pasina hiari yao. Wakati watoto hawa wanapokufa, Niliona kwamba walishtakiwa na majaji wa kuzimu, walitupwa ndani ya lava ya moto. Hivi ndivyo adui anavyoshinda roho nyingi za watoto kupitia sinema za vibonzo na michezo. Wakati mashtaka ya watoto hawa yakiendelea, niliona mdada aliyeletwa kwenye mahakama hii ya kuzimu na mama ambaye alikuwa akimfuata, na mama huyu aliendelea kusema kwa kurudia, hauwezi kukana kitendo chako na hauwezi kukanusha mashtaka haya, kwani una hatia. Mama huyu akamwambia yule msichana, tunafahamiana, huwezi kukataa chochote hapa. Nimekupata, lazima ukubali makosa yako, usijaribu kukana. Mwanadada huyo alimuuliza mama huyu, nimefanya nini? Sijafanya kosa lolote. Niliona kwamba yule mdada alikuwa ameshikwa mikono miwili na pepo wawili, na walikuwa wakimvuta wakati walipokuwa wakimburuta mahakamani. Niliona kwamba miguu yake haikuwa ikigusa ardhi, kwani pepo walikuwa wakimvuta. Tukio hilo lilinikumbusha wakati mkosaji anapokamatwa na polisi duniani. Mwanadada huyo alivutwa kwa vurugu na mapepo na akatupwa bila huruma chini ndani ya mahakama kwa ajili ya kesi yake mbele ya kiti cha enzi cha mjumbe wa shetani. Nyuma ya mwanadada yule alikuwa ni mama huyu ambaye alikuwa akimshtaki. Mwanadada huyu alichanganyikiwa na aliendelea kusema, sijafanya kosa lolote, sina hatia. Yule pepo wa kiwango cha juu akamwambia yule mwanamke ambaye alikuwa akimshtaki yule mwanadada, mtumishi, umefanya kazi nyingi kwa Bwana wetu, umetuletea roho nyingi ambazo umeziteka, unastahili tuzo. Mtumishi mwaminifu, mwanamke huyu uliyetuletea ana hatia na yeye ni wetu, kwa nini anaikataa? Yule pepo akamwambia yule mwanamke mchawi ambaye alikuwa akimshtaki yule msichana aliyekufa, tutazungumza juu ya kiti cha enzi ambacho Bwana Lucifer amekuahidi hapo baadaye. Kwa sasa lazima tushughulikie mtu huyu anayedai kuwa hajafanya chochote kibaya. Nilikuja kuelewa kuwa yule mwanamke ambaye alikuwa akimshtaki yule msichana alikuwa mchawi anayemtumikia shetani. Yule pepo akamwambia yule msichana aliyeshtakiwa, umetutumikia sana nyumbani kwako. Kila asubuhi kabla ya kwenda kazini ulinunua keki zetu ambazo mtumishi wetu aliye nyuma yako alikuwa akipika na kuuza katika mtaa wako. Shukrani kwa keki hiyo ya kupendeza ambayo ulinunua kila asubuhi kwa ajili ya familia yako. Ulianzisha ugonjwa katika familia yako. Shukrani kwa keki hiyo ya uchawi, mume wako amepoteza kazi na watoto wako wamekuwa waasi. Mtumishi wetu mchawi anayekushtaki alikuwa akipika keki hiyo kila asubuhi. Wakati wowote alipokuwa akipika keki ili kuuza, alikuwa akitangaza laana, uchawi, na alikuwa akiweka hatima mbaya kwenye chakula hiki. Mpendwa, kila wakati mwanamke huyo mchawi alipokuwa akipika keki, alikuwa akilaani na kutoa maneno mabaya dhidi ya wateja waliokuja kununua keki zake. Alisema, yeyote atakayenunua keki yangu ataugua, atapigwa na ukosefu wa ajira, watoto wa kila mikate yangu watakuwa waasi kwa wazazi wao. Yule pepo akamwambia yule msichana, kwa kuwa unanunua keki hii kila siku asubuhi, ulileta magonjwa, ukosefu wa ajira na uasi nyumbani kwako. Umetutumikia vizuri, wewe ni mtumishi mzuri na unastahili tuzo. Mwanadada huyo alianza kulia na kuonyesha kutokuwa na hatia. Nilipomtazama Yesu, niliona kwamba alikuwa akiomboleza kwa machozi Kwa ajili ya nafsi ya yule msichana. Yesu alisema, Aston, utawaambia watoto wangu chakula wanachokula duniani kinawaangamiza. Vyakula hivi siyo vizuri. Adui anatumia vyakula hivi dhidi yao. Bwana akasema, mwanamke nyuma ya yule mwanadada alikuwa mchawi. Alikuwa anapika keki na alikuwa akilaani yeyote anayekuja kuinunua. Alisema watu wazima watakuwa na mizozo, kutoelewana na vurugu katika nyumba zao. Watoto watakuwa waasi, wenye vichwa vigumu na wasio na nidhamu. Kwa kuwa bibi huyu alikuwa akinunua keki hizi kila asubuhi, nyumba yake iliathiriwa, watoto wake wakawa waasi, na mumewe alipoteza kazi na hakukuwa na amani nyumbani. Chakula hiki kilifanyia agano lisilo la hiari kati ya adui na watu waliokuja kununua keki za mchawi. Wapendwa, watoto wa Mungu kwa sasa hawaongozwi na Roho wa Mungu na hawaombi wakati wa kula. Biblia inasema, furahini wakati wote, ombeni bila kukoma, shukuruni katika kila hali, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amina. Na leo tutaishia hapo. Tafadhali usikose katika sehemu inayofuata. Katika sehemu inayofuata tutaangazia kuhusiana na chumba cha dini za uongo. Tutasikiliza kuhusiana na hatima pamoja na mateso mazito ya wale wote walioanzisha na kushiriki katika dini za uongo. Tafadhali sana usikose katika sehemu hiyo inayofuata. Kumbuka ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adamu Mbaya kutoka nchini Kongo, ambaye alipelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni na kushuhudia mambo mengi ya kustaajabisha. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na simulizi na shuhuda nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Lakini pia kwa maswali, maoni, mapendekezo, msaada wa kiroho, ama kama unahitaji kuchangia pesa ili kukiwezesha kipindi hiki, unaweza kutumia namba hizi 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni +255 Tanzania, kujumulisha 255 Tanzania. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kufuatilia, na tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Uwe na siku njema.